Asante sana mabibi na mabwana, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe kanda hii. Siri imeweza kufichuliwa wazi. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kibwezi Magharibi kwa jina Mutuse Mwengi aliyewasilisha mswada bungeni kumtimua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, sasa amefichua siri na kumsaliti Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda hizi ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sikulazimishi, ila tu ninaomba tu kwa heshima, ikiwa unatazama utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninaomba usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Asante na shukuru kwa kutii ombi langu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Karibu. Kuna mbunge aliwasilisha mswada katika bunge la kitaifa kutoka eneo bunge la Kibwezi Magharibi, Mwengi Mutuse. Sasa amemsaliti William Ruto na kusema kile ambacho kiliendelea wakati alifikisha mswada huo bungeni. Katika gazeti la Taifa Leo limeweza kuripoti kwamba Mutuse afichua zawadi aliyopewa baada ya kumtimua Gachagua. Umesikia hapo? Tusome kidogo vile gazeti hili linaendelea kusema. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kwa mara ya kwanza amefichua kuwa ni Rais William Ruto aliyempa kibarua cha kuwasilisha hoja ya kumtimua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na mshahara wa kazi hiyo akaeleza ni mpango mpya wa serikali wa kuweka lami barabara ya Emali Ukia inayopita katikati mwa kaunti ya Makueni. Itakuwa mradi wa kwanza kutekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza kaunti hiyo tangu Rais Ruto alipoingia mamlakani Septemba 22 mwaka 2022. Ni kivipi amemsaliti William Ruto? Amemwanika wazi kwa Wakenya kwamba yeye hakuwa na nia ya kufikisha mswada huo bungeni, ila tu aliitwa na Rais William Ruto vile amedai, kulingana na vile tumepokezwa hiyo ripoti kupitia gazeti la Taifa Leo. Ruto aliweza kutoa ahadi ya kumfanyia makubwa makubwa, haswa ukarabati wa barabara, jambo ambalo liliweza kusababisha Mutuse kujawa na nguvu na kufikisha hoja ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, na baadaye alifanikiwa. Now, I want to put this into perspective. Siri hii inamaanisha nini ambayo imefichuliwa na Mutuse ambaye ni mbunge? Point number 1. Removal of former Deputy President Rigathi Gachagua from his office was political and not gross misconduct. Yaani kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ni siasa tu zilichangia ang'atuliwe mamlakani na sio kwenda kinyume na katiba ama kuwa na makosa. Mutuse ameweza kukiri mwenyewe kwamba ukarabati wa barabara ya kutoka Emali Kuelekea Ukia itawekwa lami, kwa sababu kama njia moja ya kurudishiwa mkono kwa kile ambacho alikifanya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kung'atuliwa mamlakani kwa Gachagua sasa tumeona it was political, lakini amemsaliti Ruto kwa kumwanika wazi kwa Wakenya humu nchini. Lakini kuna swali najiuliza, hata wewe ikiwa unalijua utajibu tu kwa comment section ama katika sehemu ya maoni. Je, inamaanisha Gachagua alikuwa kizuizi cha maendeleo serikalini? Utatuandikia kwa comment section, mimi sijui. Swali lingine ambalo najiuliza, kufaidika kwa kupata maendeleo ya serikali ni lazima usaliti mwenzako ama ni hela tu zinastahili kutumika zile za watozwa ushuru? Mimi sielewi. Sasa haya yote ndio tunaendelea kujiuliza ili kujua na kubaini ukweli halisi wa mambo, ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika siasa za Kenya. Number 2, chochote kile ambacho kinafanyika chini ya the sky lazima wakati mmoja kijulikane. Hata mwizi anapoenda kuiba anafanikiwa kivyake, sijui kama wanaomba Maulana, lakini baadaye anashikwa ama anatiwa mbaroni. Maana wanasema siku za mwizi ni 40. Inamaanisha ya kwamba unaweza enda uibe, utiwe mbaroni ama ufumaniwe, ama uendelee kuiba tu, lakini siku moja utajulikana. Chochote kile ambacho kilianzishwa na serikali hii, sasa huyu anazidi kusema ukweli na kumwanika rais. Kwa hivyo tumejua kwamba aliweza kuahidiwa kwamba atafaidika kimaendeleo ikiwa atawasilisha hiyo hoja katika bunge la kitaifa, kwa sababu kulingana na sheria za vyama vya kisiasa, mbunge wa ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA hangeweza kufikisha hoja ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua kulingana na kiapo cha vyama vya kisiasa. Ndio huyu akatumika, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha Chapchap, Maendeleo Chapchap. Lakini bado mengi yanaendelea kufichuliwa. Niliona Gachagua akisema mlifanikiwa kututoa afisini, si mtuache tu kutufuatilia hapa na pale. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, naomba tu kaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, kama njia moja ya kuendelea kujulisha wengi zaidi ili tuwafahamishe kile ambacho kinaendelea kisiasa humu nchini. Naomba kwa upendo wako ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up, ili tuendelee kusongesha hii kazi mbele katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Kwa heri.